Mzee Michael Mwaipopo mwenye umri wa miaka 65, mkazi wa kijiji cha Ibanga katika halmashauri wilaya ya Mbeya, amekaa ndani kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu bila kupata matibabu. Ni baada ya kuanguka na kutenguka nyonga kutokana na kukosa fedha, na sasa anaomba msaada kwa serikali au mtu yoyote amsaidie aweze kutibiwa. Ulingo TV imefika katika kijiji cha Ibanga wilayani Mbeya, nyumbani kwa mzee Michael Mwaipopo ambaye anadai kuwa mwaka mmoja na miezi 6 iliyopita alianguka na kutenguka nyonga ya kiuno, lakini ni kutokana na hali yake ngumu ya kiuchumi ameshindwa kupata matibabu na hivyo anaomba msaada.
Michael Mwaipopo, nilikuwa nashughulika kazi za mkulima. Nilitoka kanisani, nilipotoka kanisani na kuja nyumbani, nikafika njiani nikatenguka. Nilipotenguka mtu wa watu akanikuta pale nilipoanguka, akaniokota kupeleka nyumbani. Naomba msaada wowote uwe kama kwa serikali au kwa mtu yoyote anisaidie. Sina uwezo wa kwamba nitapata jinsi chochote kile cha kunisaidia matibabu. Nilienda kwa wataalamu wakasema mguu umetenguka, lakini msaada wa kwamba wanisaidie hamna.
Siku alianguka na kutenguka nyonga, wasamaria wema walimkimbiza hospitalini na kufanyiwa vipimo vya awali, lakini baada ya kueleza gharama za matibabu walishindwa kuendelea kumsaidia na hivyo wakaamua kumrejesha nyumbani.
Naitwa Victoria Chale. Nilipigiwa simu na mtu mmoja aliyekuwa amemwokota huyu mgonjwa, kwa sababu mimi nilikuwa nikilima katika maeneo haya. Nikapigiwa simu kwamba huyu bwana ameumia, nikachukua hatua ya kumpeleka hospitali kwa hatua ya kwanza. Tukapiga x-ray ambayo iligharimu shilingi 50,000, lakini tulipokuja kuuliza gharama ya matibabu tukaambiwa kwamba inagharimu shilingi 1,800,000 operation. Kwa hiyo tukawa tuna uwezo tena wa kufanya hicho kitu. Tukaona basi tuone kama wasamaria wema wanaweza wakatusaidia. Sasa kwa wasamaria wema ambao wanaweza kumsaidia huyu ndugu, namba tutakayoitumia ni 0753287774 kwa majina ya Victoria Matayo Chale.
Nipo katika nyumba ya Michael Mwaipopo iliyopo kijiji cha Ibanga, kata ya Swaya, halmashauri Mbeya vijijini, ambao mzee huyu ameumia takribani mwaka mmoja. Anaomba msaada wa shilingi 1,800,000 kwa ajili ya kufanyia upasuaji. Nikiripoti kutoka halmashauri ya Mbeya vijijini, mimi ni Mary Mpepo wa Ulingo TV.